Lakini mimi ninatamani, najua wahitaji ni wengi, na pale ofisini kwangu huwa nashuhudia wengi wanakuja kuomba na uwezo sina. Ninatamani kupitia sherehe hii wazo la kuunda Magufuli Foundation basi lianze. Tukiwa na foundation hiyo, ninaamini watu wengi wenye uhitaji wa kusoma, wenye uhitaji wa nyumbani, kwa sababu utasimamiwa vilivyo, wanaweza kupata chochote kupitia mfuko ule, na hilo linawezekana kabisa. Tuna watu wazuri wenye mawazo mazuri, wanaweza kutusaidia kuandika kitu ambacho kitasaidia wanachato, na ni imani yangu kitavuka mpaka nje ya Chato, kwa sababu sasa itakuwa ni mfuko mkubwa.
Sidhani kama jambo hili limewahi kutendeka hapa kwetu, ni mara ya kwanza. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Chato. Asante sana mama kwa kutukumbuka. Endelea na moyo huu huu mama, uendelee kutukumbuka kwa upendo na mapenzi makubwa ulionayo. Lakini tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, hiki leo utakachokitoa hapa ama ambacho umejiandaa kwa hiari yako, kwa uwezo wako, Mungu aendelee kujaza tena uwezo mwingine ili uweze kutuona watu hawa kwa mapenzi yako mema. Asante sana mama, tunakuombea kwa
Kama mjuavyo, jana tarehe 17 Machi 2022 ulitimia mwaka mmoja tangu tuondokewe na mpendwa baba yetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo basi nimeona ni vyema nikatoa walau kazawadi kidogo kwa ajili ya wenye uhitaji ili kumwenzi. Wakati wa uhai wa baba yetu aliyekuwa rais wa tano wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli, tulijiwekea utaratibu wa kugawana kiasi tulichojaliwa na wenzetu, hasa nyakati kama hizi za kipindi cha Kwaresma na hata wakati wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi nikiendeleza kiutamaduni hako na pia nikiwa ni miongoni mwa wanajumuiya wa Kikristo, nimeguswa kutoa sadaka yangu ndogo kwa ajili ya familia watu 100 zenye uhitaji na ndugu zetu walioko gereza la Chato, vituo vitatu vya kulelea watoto vya Iguni, Gwanimu, Bwanga Girls Home and cha Home cha Lulenge na Buselesele.
Majina naitwa mrakibu mwandamizi wa magereza Rafael Elias Magesa, mkuu wa gereza wilaya Chato. Awali ya yote ningependa nimshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa tukio hili kubwa alilofanya Mheshimiwa mama yetu mpendwa Mama Janeth Magufuli kwa msaada aliotoa kwa wahitaji wa gereza hasa wafungwa na mahabusu. Manake tumepokea sabuni, tumepokea mchele pamoja na maharage.
Juliana Petro Mzungu, natoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa huyu mama yetu Janeth Magufuli kwa kutusaidia sisi. Mimi ni mjane, natoa shukurani sana. Mwenyezi Mungu amzidishie kutusaidia mpaka hadi na sisi maisha yetu, maana hapa kila mtu anapita.